Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Nikushukuru sana, labda nirudie kujitambulisha. Naitwa Robert Kaseko, ni mjumbe wa kamati ya siasa ya Halmashauri Kuu ya CCM mkoa wa Arusha. Ndugu mtangazaji, nishukuru sana kwa nafasi hii. Niseme tu kwamba Chama cha Mapinduzi tumejipanga vizuri kuhakikisha tunashinda uchaguzi wa mwakani wa serikali za mitaa, lakini pia uchaguzi wa mwaka 2020. Na ni kweli kwamba kwa mkoa wa Arusha tumekuwa tukiongozwa kuna wapinzani kwa miaka 10 sasa toka Lema ameshika lile jimbo. Lakini niseme tu wananchi wa Arusha walikosea kuchagua kwa sababu walimpa dhamana Mheshimiwa Lema ambaye ameshathibitisha kwamba ameshindwa kutimiza ama kutatua changamoto za Watanzania. Na kwa upande wetu sisi kama Chama cha Mapinduzi niseme tu kwamba tumejipanga vizuri ndani ya chama na mpaka nje ya chama. Na tushukuru Mungu kwamba CCM ya sasa hivi sio kama ya kipindi cha nyuma. Toka rais wetu mpendwa ameingia madarakani, amerudisha heshima ya chama kwa Watanzania. Na kiukweli sasa hivi CCM ya sasa hivi imejikita sana kutatua changamoto mbalimbali za Watanzania. Lakini kupitia serikali zake zote ni kwamba Chama cha Mapinduzi kimejikita kweli kweli kutatua changamoto, lakini sio kutatua changamoto tu, ni pamoja na kuwaletea maendeleo ya Watanzania. Kwa hiyo mimi nishukuru tu kwamba utendaji wa rais wetu mpendwa John Pombe Magufuli kwamba anatufanyia kazi kubwa Watanzania, anatuletea maendeleo. Sasa hivi tumeshuhudia mambo mengi mpaka sasa hivi akiwa na miaka mitatu toka ameingia madarakani, amekwisha fanya mambo makubwa sana ya maendeleo kwa Watanzania. Tumeshuhudia kupitia ziara zake ametatua changamoto mbalimbali papo kwa papo zinazowakabili Watanzania. Kwa hiyo sina shaka na ushindi wa katika serikali za mitaa wala uchaguzi mkuu wa mwaka 2020. Ninaamini tutashinda. Juzi tumeshuhudia tukio kubwa la kihistoria la heshima. Rais wetu mpendwa pamoja na waziri mkuu wa Misri wametia saini wa ujenzi wametia saini mkataba mkubwa wa ujenzi wa mradi wa umeme ambao ni Stiegler's Gorge utakaojengwa kule katika mto Rufiji. Kwa hiyo niseme tu kwamba ile sera Tanzania ya viwanda hatuwezi kuikamilisha ama hatuwezi kuifikia au kuitimiza tusipokuwa na miundombinu wezeshi. Kwa hiyo kutokuwa na umeme wa uhakika tayari inaweza ikawa ni hindering factor kwamba tunaweza tusifikie adhima hiyo kama hatutakuwa na umeme wa uhakika, kwa sababu viwanda vinahitaji umeme mkubwa na wa uhakika. Kwa hiyo kupitia mradi huu sasa tunaenda kusahau kabisa tatizo la umeme katika taifa letu. Mradi huu tumeambiwa utakuwa na uwezo wa kuzalisha megawatt 2100 na zaidi. Sasa hivi vyanzo tulivyonavyo vinazalisha megawatt 1500. Kwa hiyo kwa kweli ni maendeleo, na tumeambiwa mradi huu utadumu kwa zaidi ya miaka 60 na tatizo la umeme katika taifa letu litasahaulika kabisa. Kwa hiyo mimi kwa kweli nampongeza rais wangu mpendwa kwa juhudi zake kubwa za kutuletea maendeleo, na ninaamini kupitia mradi huu kwa kweli tutakuwa tumepiga hatua kubwa sana, na ni moja ya alama ambazo rais wetu mpendwa ameacha katika taifa letu. Nakushukuru sana ndugu mtangazaji. Labda niseme tu kitu kimoja. Hawa wapinzani sasa hivi kwa huu utendaji wa rais wetu, rais ambaye anachapa kazi, rais ambaye akiahidi anatekeleza kwa vitendo, ajenda zote rais anazifanya, rais anatimiza. Niseme tu ajenda sasa hivi waamini wapinzani wanatapatapa, waache kutapatapa, hawana agenda nyingine mpya. Rais wetu huyu tuliompata ni rais wa wanyonge, ni rais wa maendeleo na ni rais wa Watanzania wote. Kwa hiyo mimi naamini kwa kweli, niseme tu kwamba naweza nikasema kwamba pamoja na kwamba viongozi waliopita wamefanya mambo mazuri sana, lakini rais wetu amefanya makubwa na mazuri zaidi. Kwa hiyo niseme tu kwamba wapinzani hawana agenda. Kwa hiyo wanabaki kulalamika kwamba demokrasia inaminywa, lakini mimi sioni kama demokrasia inaminywa. Watu wanafanya siasa vizuri, watu wanafanya siasa kwa amani. Kwa hiyo mimi sidhani kama kuna shida. Niseme tu demokrasia iko mahala pake, tena mahala sahihi kabisa. Mwanasheria mkuu wa serikali ndugu Adelardus Kilangi, mimi niseme tu kwamba umefuata taratibu na umezingatia matakwa ya kikatiba. Kama kumbukumbu zangu ziko sahihi, niseme tu kwamba ibara ile ya 59 ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania umezungumzia namna ambavyo rais anaweza kufanya uteuzi wa mwanasheria mkuu wa serikali. Moja, mwanasheria mkuu wa serikali lazima atokane na utumishi wa umma.
Namaanisha kwamba ni lazima awe miongoni mwa watumishi wa umma ambao wanatulitumikia taifa kupitia taasisi za umma. Lakini pili, ni lazima awe amesajiliwa kama wakili. Lakini pia awe anafanya shughuli hizo ya uwakili. Awe anafanya shughuli hiyo ya uwakili au shughuli hizo zote kwa kipindi kisichopungua miaka 5. Sasa huyo katibu wa itikadi na uenezi wa ACT Wazalendo nafikiri arudi kwenye katiba. Yeye anasema kwamba anatakiwa afanye shughuli ya uwakili kwa miaka 15. Katiba haijasema hivyo. Yaani katiba haijasema hivyo. Kwa hiyo mimi niseme tu kwamba uteuzi wa mwanasheria mkuu wa serikali umezingatia kabisa matakwa yote ya kikatiba. Kwa hiyo mimi sidhani kama hana sifa kama yeye anavyodai. Kwa hiyo mimi niseme tu sifa hizo anazo, na ndio maana rais amefanya maamuzi ya kumteua. Na kitu kizuri ambacho mimi ninaamini, pamoja na kwamba naye ni mwanadamu, lakini rais wetu yuko makini sana. Kwa hiyo ninaamini hawezi kufanya jambo bila kuangalia katiba inasema nini. Kwa hiyo mimi niseme tu kwamba mwanasheria mkuu wa serikali tuliye naye ni kwamba yuko vizuri na ana sifa zote za kuwa mwanasheria mkuu wa serikali. Swala la yeye kwamba swala la katibu wa uenezi na mawasiliano huyo wa ACT Wazalendo ndugu Ado Shaibu kumpeleka mahakamani rais wetu na mwanasheria mkuu, yeye aende tu kwa sababu ni haki yake, lakini mimi sioni kama inatija sana.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.